Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa na karibu tujifunze pamoja elimu za tiba, lakini leo tutakwenda katika kitabu cha Abjadi. Kitabu cha Abjadi, kitabu ambacho kina mambo mengi na miujiza mingi. Ukitaka kujua miujiza ya kielimu na maajabu yake, kisome kitabu hichi cha Abjadi, utakuta kuna mambo mengi sana yamefichuliwa humo. Ndani ya kitabu hichi kimeweza kufichua mpaka uwezo wa mtu kutambua hazina za mali za kale zimefichwa wapi. Kwa mfano, kwa wale wanaoishi mwambaoni mwa mabahari na maziwa, kuna baadhi ya maeneo yalikuwa yanafichwa mali, yalikuwa yanafichwa dhahabu, vitu vya thamani vyenye asili ya dhahabu. Unakuta labda watu wameficha mapikipiki, wameficha mavyeleani, wameficha mikufu, wameficha mapete vya dhahabu, wamevifukia chini. Sasa zile mali ukizipata ni pesa nyingi sana kwa sasa. Sasa hichi kitabu cha Abjadi kina uwezo wa kukutambulisha sehemu gani kimefichwa kitu hicho. Unachotakiwa upate jambo moja sana. Ukijua kuna sehemu wanasema sema kwamba kumefichwa mahali, kumefichwa mahali, kumefichwa mahali, wewe mtafute tu jogoo, alafu kuna herufi fulani imeelekeza humu ndani ya kitabu hichi, unaenda kumsomea yule jogoo, unamsomea mara kadhaa, alafu unamwachia yule jogoo, atakwenda mpaka lile eneo lililofichwa, atafukua fukua na kujulisha kwamba pale ndipo pamefichwa vitu. Kwa hiyo ni kuchimba, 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 then utavipata vitu. Hakuna haja ya kutumia vipimo. Hivi vipimo vimekuja sasa hivi ndugu zangu, na hii elimu ya Abjadi ni ya kale, ni elimu ya zamani hii. Elimu ya Abjadi kipindi inaandikwa na kutolewa ufafanuzi huu tunaofundishana leo, vipimo hivi vya dhahabu na madini vilikuwa havijafika huku kwetu, vilikuwa havipo kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu alizifundisha njia hizi mapema watu wajue, maana anajua kuna watu wataficha vitu vitashindikanika kujulikana, lakini Mungu akafundisha mambo hayo, yakitakiwa kujulikanika basi tumieni njia hizi. Sasa leo tutakwenda katika kitabu cha Abjadi, lakini katika herufi ya Z. Hii ni herufi ya 11. Tumeshaangalia alifu, B, T, Th, Jim, H, Kh, Dali, Dhari, Re, Z. Hii ni herufi ya 11 katika zile elimu herufi au alfabeti za Abjadi ambao kuna alifu, B, T, S mpaka Y. Lakini herufi hii ina mambo mengi na ina kazi nyingi. Moja kati ya sifa zake za herufi hii ni kufahamu elimu nyingi zilizofichikana. Ukiwa wewe unatamani kuwa mtu mwenye elimu nyingi zilizofichikana, hii dunia tunayoishi na ulimwengu tunaoishi una elimu nyingi sana. Sasa ukiwa unatamani kuwa mwenye elimu, ujue mambo mengi asili ambayo watu wengi hawajui, basi leo tutakwenda kukufundisha unafanyeje kuwa na elimu hizo. Ndio maana unaweza kukuta unasikia fulani bwana, mtu wa kawaida sana, lakini ana elimu yule. Yule bwana ana elimu yule. Kuna watu wametumia ujuzi wao wa kielimu kuyapata hayo yanayosifiwa na wao saa hizi. Sasa leo utakwenda kujifundisha namna ya kumfanya au ya kufanya wewe uwe ni mwenye elimu zaidi. Lakini pia utakwenda kujifundisha kupata heshima kubwa kwa watu. Ukitaka uwe mtu mwenye kuheshimika sana mbele za watu, tumia herufi ya Z. Lakini pia herufi hii tutakwenda kujifundisha leo katika swala zima la kuvuta mvua. Muda ukiruhusu tutaenda kuangalia na jinsi ya kuongeza baraka katika kipato chako, yani kupata riziki za halali katika njia usizozitegemea. Katika dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu amefungua milango 8 ya riziki. Yaani mtu binadamu akiwa muumini wa Kiislamu ana milango 8 ya riziki. Ila mlango mmoja ndo unachangiwa na watu wote, unaitwa mlango wa asbabu. Yaani huu mlango wa asbabu ni ule mlango ufanye kitu upate kitu. Ufanye kazi fulani, wewe umeajiriwa kwenye ofisi fulani ukawajibike mwezi mzima ndio utoke mshahara upate.
Au uende ukalime matuta huko upigishwe vibarua, yakitoka ukishamaliza ndo unalipwa. Au uende ukavue samaki, ukishapata samaki uuze ndo upate. Huo ni mlango wa asbabu. Na mlango huu Mungu alivyojalia, anzia mwenye dini, asiye na dini, anayemjua Mungu, asiyemjua, anayemwogopa na asiyemwogopa, mpaka ule mzinifu, mlango huu unamuhusu. Mungu hajachagua. Ndio maana utakuta kuna matajiri ambao hawamjui Mungu na kuna matajiri mafedhuri. Huu mlango ndo anapitia. Lakini kuna milango 7. Hii ni kwa ajili ya muumini, yule mtu anayemtambua Mwenyezi Mungu kwenye dini ya Kiislamu, lakini sizungumzii dini nyingine hapa. Kuna njia kama vile milango ile ya ukisimamisha swala tano zikasimama vizuri. Kuna kuswali na kusimamisha swala. Acha wewe unayeswali, tunazungumzia yule anayesimamisha swala. Anayesimamisha ni yule ambaye hapitwi na vile vipindi vitano: fajri, dhuhuri, laasiri, magharibi, laisha, zote anapiga. Huyu mtu anakuwa amefungua mlango wa riziki, anaweza akapata katika njia asizozitegemea. Kuna kusimama kiamu laili, kuswali swala za usiku, unakuwa umefungua mlango wa riziki. Kuna njia zingine nyingi nitakuja kuzifundisha siku zingine, lakini muda hautoshi. Sasa leo tutakwenda kuangalia maajabu ya herufi Z katika masuala hayo. Lakini kabla hatujaenda kwenye somo, nakumbusha ile ofa iliyoanza tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2024 imebakisha siku mbili tu, tarehe 9 na tarehe 10 itakuwa ndio mwisho wa ofa hiyo. Baada ya tarehe hiyo, vitabu hivi utavinunua kwa bei ya shilingi 120,000 kama utavihitaji vyote. Lakini vitabu hivi kwa sasa vinapatikana kwa bei ya ofa ya shilingi 35,000. Jinsi ya kuvipata vitabu hivi vitatumwa kwa njia ya PDF kupitia simu yako hapo hapo ukiwa nayo nyumbani kwa mfumo wa soft copy. PDF ni mfumo unatumiwa kitabu kwa njia ya mtandao kupitia WhatsApp au email. Kwa hiyo ukiwa na vitu hivi viwili, kimojawapo unachagua kiingie kitabu. Kama ni kwenye email, utatumia email yako, tutakuingizia kitabu hicho au vitabu hivyo katika email yako. Kama ni kwenye WhatsApp, utatumia namba yako ya WhatsApp, lakini baada ya kufanya malipo kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako hapo mkono wa kushoto chini, namba ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote unaweza ukafanya malipo katika namba mojawapo. Baada ya kufanya malipo, una screenshot ule muamala wako, kisha unautuma WhatsApp, unaandika ofa ya Ramadhani, unalipa shilingi 35,000, kisha una screenshot muamala, unatuma, unasema ofa ya Ramadhani. Mimi nikiingia WhatsApp nikikuta muamala huo umeshatuma, basi nakutumia vitabu vyote 9. Vitabu hivi ukivishindwa leo kuvinunua, kama haunatamaniki kuvimiliki, lakini vikikushinda leo na kesho, basi vitabu hivi utakuja kuvinunua kwa shilingi 120,000. Sisemi kwamba utalazimika kununua vitabu vyote, lakini hata kama utanunua kimoja kimoja, lakini mpaka utakapokuja kuvimaliza utakuwa umeshatumia thamani ya 120,000. Kwa hiyo changamkia nafasi na fursa ni hii, uweze kuweza kupata vitabu hivyo. Vitakusaidia sana, kuna mambo mengi na hata kujifunza leo yamo ndani ya vitabu hivyo hivyo. Twende kwenye somo. Herufi Z ni herufi ya 11 katika alfabeti za abjad. Alfabeti za abjad ni zile alif, b, t, f, jim, h, kh, dari, dhari, re, z, sin, shin, swadi, bwad, twe, dhwe, ain, aghain, fe, qaf, kaf, lam, mim, nun, wau mpaka ye. Hapo ndipo kuna zile herufi 28 za abjad. Sasa hii ni herufi ya 11 katika zile herufi 28. Lakini herufi hii ina uzito au thamani yake katika mizani ni thamani ya 7 au uzito wake ni 7 kama zinavyoonekana katika mafungu ya makundi 8 ya herufi za abjad. Ukiangalia herufi Z hapo utakuta inaonekana thamani yake ni 7. Lakini hii ni moja kati ya herufi zenye kazi nyingi sana, ikiwemo kupata maarifa. Kama mtu anahitaji kupata maarifa, Kupata heshima kwa watu, kutibu maradhi mwilini, lakini pia ni kinga ya wanyamapori, pia inatumika kuvuta mvua. Tutakwenda kujifundisha vipengele vichache na vingine tutaviacha kulingana na muda. Sasa twende tukaangalie namna gani ya kufanya mtu awe na elimu nyingi zilizofichikana. Hii ni kuwa na elimu lakini ziwe zimefichikana. Elimu zilizofichikana, kwa mfano, kuna elimu ya kujua mambo ya ghaibu. Elimu hii mwenye sifa nayo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini elimu hii ameifundisha kwa watu wachache, wakitumia njia fulani fulani wanaweza kupata elimu ya ghaibu. Elimu ya ghaibu ni ya kujua mambo yajayo na mambo yaliyopita. Yaani yaliyopita ambayo yalikuwepo kabla yako wewe, unaweza ukajua leo hii. Yayo yako kwenye elimu. Tunaamini tutajua yale tunayaona, tunayasikia na atakayokuja, lakini kuna namna ya kujua yaliyopita hata kabla ya wewe kuwepo, na akakusaidia katika zama zilizopo, kwa sababu kila kitu katika dunia ya leo ni copy. Original vimeshafanyika zamani. Chochote unachokiona ni copy, lakini original zake zilifanyika huko. Kwa hiyo dunia inazunguka inarudi pale pale ilipoanzia. Sasa elimu hizi za ghaibu zipo nyingi. Kuna elimu za kitiba, kuna elimu za kujua mambo mbalimbali, kuna elimu za safari. Mtu anaweza akasafiri kutoka pahala fulani kwenda sehemu fulani kwa muda mfupi. Hujawahi kumuona mtu Warii anaitwa Warii amesafiri labda kutoka Dar mpaka Kigoma kwa masaa kadhaa, alafu usijue amesafirije. Hizo zote ni elimu, sio uchawi. Maana wengi wamezoea ni ule uchawi wa kuruka na ungo, ameenda huku. Sasa kuna watu wanasafiri na elimu hizo za ghaibu. Kuna elimu za kuzungumza na viumbe ambavyo havizungumzi. Kwa macho yako wewe ya maandazi, ya kuonea maandazi na vitumbua, unaamini viumbe havizungumzi kama vile kuku, bata, njiwa, mbuzi, wadudu, wanyama wengine. Unajuaga hawazungumzi. Sasa zipo elimu za kujua wanazungumza nini na wanasemaje kuhusu maisha. Kwa hizo zote ni elimu za ghaibu, na zipo elimu nyingi sana sasa zilizofichikana, ila zimeshafichikana sasa hivi hazionekani wala hazipo. Sasa ikiwa wewe unaitaka hiyo fursa ya kufahamu elimu nyingi zilizofichikana, yani uwe ni mtu mwenye elimu nyingi zilizofichikana, fuata utaratibu huu. Cha kufanya utaiandika herufi ya Z, herufi ya Z, na unaiandika katika maandishi ya Kiarabu, sio Kiswahili. Utaiandika herufi hii kwa idadi ya mara 700, sio nyingi, labda uwe mvivu, lakini iwe siku ya Jumamosi asubuhi majira ya saa 12 mpaka saa 1 kasorobo mpaka saa 1 kazi iwe imemalizika. Katika karatasi unachukua karatasi yako nyeupe unaandika kwa wino mwekundu. Kama utatumia zafarani sawa, kama utatumia maka peni pia sawa, kama utatumia kalamu ya wino napo pia sawa. Utaandika, utaandika, utaandika kwa idadi ya mara 700. Lakini katika uandishi kipindi unaandika, yani unaandika Z moja, Z mbili, unakuwa unaandika, unasema, unasoma uradi huu unaosema ya mubidiu ya alam, ya mubidiu ya alam, sio ya alim, ya alam, ya mubidiu ya alam, ya mubidiu ya alam, sio ya alim. Kuna watu watasema mbona ni ya alim pale? Nimesema hivi, utasema ya mubidiu ya alam, ndo uradi wake. Kwa wale wenye kitabu wote cha Abjad, soma katika ukurasa wa 61, ndo darasa letu tumelipata katika siku ya leo. Kwa hiyo utakuwa unaandika ze ya kwanza, ze ya pili, ze ya tatu, mpaka ze ya 100, mpaka ze ya 200, mpaka 700, ukiwa sema ya mubidiu ya alam, ya mubidiu ya alam, ya mubidiu ya alam. Iwe siku ya Jumamosi asubuhi saa 12 mpaka saa 1 kasoro pale kazi iwe imalizika. Yaani saa 1 inaingia unacheza na yale masaa saa moja saa moja kazi umemaliza. Ila anza hiyo kazi saa 12, saa 1 iwe imalizika. Ukiongeza sawa, lakini ucheze masaa 12, 12 saa 1 asubuhi. Fanya kazi hiyo muda wa zohari huo. Ukishaiandika herufi hiyo kwa idadi hiyo, basi utachukua hiyo karatasi uende ukaizike katika makaburi. Subhanallah. Watu wenye elimu chache na zilizokuwa za kielimu za tiba watashangaa.
Ukazike tena makaburini. Unajua kuna watu wanashangaa kweli. Katika klipu iliyotangulia nilisema hivi, kaburi lina uwezo wa kukupa utajiri, kaburi lina uwezo wa kukupa umaskini, kaburi lina uwezo wa kukupa udhalili na ufakiri, lakini kaburi linaweza ikakupa utukufu. Sasa haya ni maajabu ya makaburi. Nifuatilie katika kitabu kitakachotoka kimechoandikwa Mwongozo wa Tabibu. Nitakuja kueleza makaburi na kazi zake. Sasa tunakwenda kwenye faida ya kaburi. Hilo kaburi ulilomzika au alizikwa mtu ndugu yako lina uwezo wa kufanya mambo ya ajabu kuliko katika ulimwengu. Sasa hizi ni elimu za kitiba. Sio elimu za kiimani kwamba tunasoma tauhidi, si tunasoma sheria, sijui fiqh, sijui nabawi. Acha hayo mambo hayo ya sheria sheria. Tuko katika ulimwengu wa tiba hapa. Kaburi, moja kati ya sifa za kaburi au makaburini, pale wamezikwa matajiri, wamezikwa maafisa, wamezikwa madaktari, wamezikwa wanajeshi, wamezikwa watu wenye elimu, wamezikwa wapumbavu, wamezikwa wanavyuoni, wamezikwa watu wa darasa la 7, form 4, form 6, mambumbumbu kama mimi na wewe, na wengine tunawajua na tusiwajua. Sasa wale watu wale walikufa na elimu zao zikazikwa pale. Umeiamrisha hii herufi iende ikafukue, iende ikakusanye wale watu wote wenye elimu zao pale waliokufa zamani na karibu, wakukusanyie elimu zile walizokuwa nazo, kisha uje ufundishwe wewe kwa maajabu ya herufi hii ya Z. Kwa hiyo unapokwenda kufukia katika makaburi, sio lazima uwe juu ya kaburi. Kazi fukia tu katika uwanja wa makaburi, ambapo hapa ni makaburini, fukia popote pale, iwe juu ya kaburi au chini ya kaburi au popote pale. Ila karatasi hiyo ifukiwe katika makaburi, basi itakukusanyia wale watu wote wenye elimu zilizofichikana. Kuna waganga wale washakufaga, kuna watu wa fani mbali mbali, kuna mafundi gereji, kuna mafundi sijui, mafundi washi, mafundi ujenzi, mafundi rangi, yaani kuna kila aina ya elimu pale zimefichikana pale. Subhanallah, watakusanywa watu pale na elimu zao, alafu zitakuja kumiminwa wewe kwako, na utashangaa unaanza kufundishwa elimu za ajabu ajabu ambazo zingine hata duniani hapa hazipo saizi tunavyozungumza, ila zilishakuwegepo huko nyuma. Kwa mfano elimu ya kuchonga milima kama majumba. Sasa hivi kwani hiyo elimu ipo? Si watu wanaishi tu kawaida, lakini elimu hiyo ilikuwepo zamani. Watu wa Misri walikuwa hawajengi nyumba kama tunavyojenga sisi za matofali. Walikuwa wanachonga milima, wanaishi mule ndani na majumba yao mazuri kweli. Na zipo elimu zingine nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo inshallah ukifuata utaratibu huo, Mungu atajalia kukuletea malaika maalumu wa kuweza kukufundisha elimu. Na hiyo elimu utafundishwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza itakuwa ni njia ya ndoto. Utakuwa unapata njozi au ndoto za kukufundisha mambo mbalimbali. Kwa wale waganga wanaotumia marohani, wana njia yao wanayopewaga elimu ya tiba. Anaweza kalala akaoteshwa, bwana nenda polini, kuna mti fulani upo hivi upo hivi, unapatikana sehemu fulani, ule mti kauchimbe kwa utaratibu huu, mizizi zake zinaponesha ugonjwa fulani. Au huyo mgonjwa ulioletewa leo au alikuja leo kwao katika kilinge chako, dawa yake nenda sehemu fulani ukakutana na mti fulani, uchimbe, uchukue mizizi na magome, uje umchemshie, umpige nyungu na nyingine anywe, atapona. Hiyo ni njia wanaopewaga waganga wale wa maruhani, wanaotumia maruhani, yanaoongoza maruhani. Maruhani ni majini wazuri wale wanaotumikia waganga kienyeji. Ukisoma katika kitabu changu cha elimu cha ulimwengu wa majini na vituko vyao, nimewaeleza hao maruhani majini gani, ni kabila ili ni tabaka au kabila la majini wema ambao linaongozwa au linatumika sana kwa kuwafundisha watu elimu mbalimbali, hususan elimu za kitiba. Nimefundisha huko, utakuja kitakapotoka utakuja kukifuatilia na unaweza ukajifundisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo njia ya pili ya kufundishwa baada ya hiyo njia ya ndoto ni watu watakuwa wanakufundisha wenyewe. Asa bwana, kaa chini, mimi bwana nataka nikufundishe elimu fulani. Yaani yeye mwenyewe hujamuomba wala nini, anakuambia mimi nataka nikufundishe elimu fulani, najua itakusaidia. Unashangaa, mbona hajawafundisha watu wengine huko mtaani, kanichagua mimi? Ni ile nguvu uliyoipeleka kule wewe ya kuamrisha. Maana unapopeleka hii karatasi kule unakuwa umeamrisha viumbe wa Mwenyezi Mungu sasa wafanye kazi hiyo kwa ajili yako. Kwa hiyo watakufundisha watu wenyewe, kwa nafasi zao na kwa mapenzi yao bila gharama yoyote. Kwa hiyo inshallah utaratibu upo hivyo. Hii ni kwa yule anayetaka kufahamu elimu nyingi zilizofichikana kupitia herufi Z. Kumbuka ni herufi ya 11 yenye thamani ya 7 tu, hata haina kiwango kikubwa cha thamani au uzito fulani fulani. Lakini faida ya pili ya herufi ya Z ni kupata heshima kubwa kwa watu. Katika vitu ambavyo mwanadamu anatamani na anavipenda ni kuwa na heshima kwa watu. Na katika adhabu kubwa, kama unataka kumpa mtu, ni adhabu kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Labda unajua adhabu kubwa ni kumuua mtu. Sasa leo niko nikufundisha adhabu kubwa ya kumwadhibu mtu, ila nakupa kipengele hichi kwa sababu nataka nizungumzie heshima ya mtu. Ni kumfanya mtu ani aonekane kwako hana thamani, yaani kumshusha ile heshima yake, si kwa kumbeza, kumtukania, yani kumfanya, mfano nichukulie mfano mdogo, kama ni mke wako ukamuona yeye si lolote si chochote, yani kafika tu kipengele ukamuona si lolote si chochote, hiyo ni adhabu kubwa sana, na yoyote atakayefanyiwa ataumia kwelikweli. Na kuna wakati anasema bana, acha tu niondoke niende nyumbani, sioni tena thamani yangu kwako. Kwa nini mtu aseme mimi nitaondoka au naondoka pale kwa ajili ya vipigo? Wengi wanaoondoka katika majumba yao watakwambia mimi sioni thamani, sisaminiki, sipendwi, anijali. Ni vitu ambavyo ameasiliwa katika akili yake, ameonekana hana thamani. Moja kati ya vitu vyenye kuashiria kwamba wewe unaonekana huna thamani ni kutokushirikishwa katika mipango ya kujenga familia, kutokushirikishwa katika mambo muhimu kama vile mambo ya harusi, misiba. Haupewi taarifa wala hawana umuhimu wa kukupa taarifa. Jambo inatokea nyuma ya nyumba huambiwi. Yani wewe unaonekana ni wa kawaida sana, tena unaonekana hata ukiwepo huulizwi na ukiwa haupo wala hutafutwi. Basi thamani yako imeshuka. Sasa moja kati ya vitu ambavyo mwanadamu anavipenda ni kuwa na heshima. Watu wamheshimu, akipita wanasema bwana fulani unamuona, mzee fulani huyo bwana unamuona, shehe fulani unamuona, bwana mchungaji fulani huyo unamuona, fundi fulani huyo unamuona, huyu bwana ni afisa fulani. Yani hicho kitu anakipenda sana mwanadamu. Sasa kwa Afrika, Mwafrika hata usimpe hela, wewe mpe cheo tu. Yani kile kitendo cha kuwa anasifika, bwana ni afisa mtendaji, bwana ni afisa mwenyekiti wa kijiji au afisa fulani, anaona raha sana. Sasa ukitaka kuipata hiyo heshima ya kupendwa na kukubalika na watu wa kuheshimu, unatakiwa upendelee kuisoma herufi hii ya Z kwa idadi ya mara 500. Kwa idadi ya mara 500 au uiandike kwa idadi hiyo hiyo ya 500 katika karatasi, na ukiifanya karatasi hiyo kama azma. Yaani azma ni kitu ambacho unakitengeneza then unakikunja, unakuwa unakibeba ima katika pocha, wallet au mfuko wako. Hiyo imekuwa azma. Basi kwa utaratibu huo utaanza kuheshimika na hata wale waliokuwa wanakudharau na kukusontea vidole wataanza wenyewe kunyosha maelezo na kukupa heshima yako. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia ambayo inaweza kukufanya ukaheshimika sana. Lakini kama utapenda upendelee kuisoma idadi hiyo hiyo, kama utakuwa hauna nafasi ya kuiandika, kaa chini baada ya swala alfajiri au baada ya swala la ishai, isome hiyo herufi ya Z kwa idadi ya mara 500. Kisha tia nia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwa baraka na utukufu wa herufi hii nahitaji mimi niwe na heshima kubwa, nipate heshima kubwa katika jamii yangu inaonizunguka, nipate heshima katika kazi zangu, nipate heshima kazini, nipate heshima mtaani, nipate heshima katika nyumba yangu. Kuna watu wanaishi kwenye manyumba yao hawaheshimiki, wanadharauliwa na wao ndo waleta posho, waleta ugali, lakini wanachukuliwa watu wa kawaida. Basi ile itakupa nguvu na utaweza kuheshimika. Inshallah kwa leo tutaishia hapa kulingana na muda, tutakuja kukutana na katika kipindi cha pili cha herufi hii, namna gani nitakuelekeza namna ya kuvuta mvua. Namna ya kuvuta mvua kupitia herufi ya Z au kuongeza baraka katika kipato chako, yani mambo yako yafunguke, upate riziki katika njia usizozitegemea, namna kama hivyo. Tutakuja kuelekezana katika klipu namba 2 ya herufi Z.
Nakumbusha tu kwamba vitabu vinakwenda sasa mwishoni mwishoni, vitakavyopatikana kwa njia ya ofa. Mwisho ni tarehe 10. Ilianza tarehe 5 ofa hii, mwisho ni tarehe 10 na tumebakiwa na siku mbili tu. Baada ya siku mbili hizo vitabu vitarudi katika bei yake ya awali. Kwa mfano, saa hizi vitabu vyote utavipata kwa njia ya PDF kwa shilingi 35,000. Vinatumwa kwenye simu yako kupitia WhatsApp au email. Baada ya kufanya malipo na kuthibitisha muamala wako, umescreenshot umenitumia katika namba mojawapo katika hizo. Uzuri namba zote ni za kwangu na zote zipo WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukafanya malipo kupitia namba yoyote ile, na pia unaweza ukatuma muamala huu kupitia namba yoyote ile kwenda WhatsApp. Baada ya kufanya hivyo, jukumu letu ni kukutumia vitabu hivyo kwa bei ya shilingi 35,000. Lakini baada ya hizo siku mbili kuisha, vitabu hivyo ukihitaji kwa mfano kitabu cha mitishamba namba 1 italazimika ulipie 7,000. Ukihitaji cha mitishamba namba 2 utalazimika ulipie shilingi 10,000. Ukihitaji kitabu cha mitishamba namba 3 utalazimika ulipie shilingi 16,000. Ukihitaji kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia utalazimika ulipie shilingi 10,000. Ukihitaji kitabu cha maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 1 italazimika ulipie 12,000. Ukihitaji kitabu cha maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 2 utalazimika ulipie 15,000. Piga hesabu hapo. Ukihitaji kitabu cha Barati namba 1 utalazimika ulipie 15,000 na namba 2 yake pia utalazimika ulipie hiyo hiyo 15,000. Mwisho ukihitaji kitabu cha Abjadi utalazimika ulipie 20,000. Ukijumlisha hizi bei zote hapa unapata shilingi 120,000. Kwa hiyo ni wewe, uchaguzi ni wa kwako. Kama una fursa, unatamanigi kumiliki vitabu vya elimu ya tiba, na vitabu hivi vimeeleza elimu za tiba tu. Sio elimu za sijui za sheria, sijui zimefanyije, ni elimu za tiba, ima kupitia mitishamba au kupitia dua au majina 28 ya Barati au elimu za Abjad, namna kama hivyo. Lakini uzuri vitabu hivyo vimekusanya mambo mengi katika mfumo wa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukavitafuta vitabu hivi vikakusaidia, kwa sababu lengo kubwa la kuandika vitabu hivi ni kufanya watu waweze kunufaika na elimu hizi, waweze kujisaidia wenyewe, wawasaidie ndugu zao, familia zao, majirani zao, na mwisho aisaidie jamii pale itakapomhitaji au pale atakapohitajika. Ndo umuhimu au dhamira ya kuandika vitabu hivi. Hatujataka kubaki na elimu hizi sisi wenyewe, tumeamua na sisi tuwape wengine kwa njia ya kufundisha kama hivi, lakini pia kwa njia ya kuandikia vitabu, kwa sababu kuna mwingine anakuwa anakusikiliza lakini anatamani naye awe na elimu hiyo hata kwa nakala za maandishi. Sasa nakala za maandishi ndio hizo, tumeandika vitabu ili kukurahisishia wewe ambaye unatamani kujifundisha elimu hizi za tiba uweze kupata nakala hizo. Lipia mapema kama unahitaji ofa hii ili usiweze kuikosa. Baada ya hapo italazimika ulipe pesa nyingi ambazo zitakuwa ni ghali. Na baada ya hapo huenda vitabu vikaongezeka tena. Sasa ofa hii haitakuja kutoka kwa 35,000, labda inaweza ukasikia ofa, ila ofa ni 50,000. Kutoka kumeshakuwa na vitabu vingi huko mbele. Kwa hiyo ukiwa navyo hivi wewe unaenda kununua tu vile vyenye unavihitaji basi. Kwa inshallah tukutane katika clip nyingine ya pili katika somo la herufi Z. Tutajifunza kuita mvua na elimu zingine zingine tulizoziacha hapo. Lakini pia kama unafahamu hii herufi inatumika mpaka kwenye ni kinga ya wanyamapori. Nitakuja nikufundishe namna gani ya kukinga wanyamapori. Mfano tembo, wewe kwako wanakusumbua sana. Kuna mtu mmoja kule Kenya alinunua kitabu changu cha Abjad hichi hichi. Sasa kuna herufi moja, acha hii, kuna herufi nyingine iko chini huko hatujaikuta. Yenyewe inasaidia kukinga wanyamapori waharibifu kama vile nguruwe, tembo na wanyama wengine au ndege wale wanaokula mipunga mashambani. Inasaidia kuwazuia wasiweze kupata kuleta madhara katika yale mazao. Basi yule bwana akaiandika kama ni utani utani, kaandika herufi ile, mwisho akaenda kaza fikia katika shamba lake. Anakwambia Alilima mahindi mpaka kavuna na mazao mengine, tembo hawakuwahi kukanyaga shambani. Ametoa mazao shambani yote, ndio tembo anaanza kuingia. Akashangaa, ikabidi nipigie simu. Muda wote anafanya hayo hajanipigia simu. Akashangaa, she, mbona mimi nilipoweka ile herufi kipindi mazao yako shambani tembo walikuwa hawaji, lakini nimetoa ndo wameanza kuja. Nikasema Mwenyezi Mungu aliweka jukumu la ulinzi katika shamba lako kwa muda wote uliokuwa una mazao, lakini saa hizi ameona umetoa, basi ameona aendelee kuwajalia faraja viumbe wake wengine, lakini siku ukilima tena tengeneza hiyo hiyo kazike, basi biashara iendelee ya kupewa ulinzi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akashangaa sana, akafurahi sana, akasema shehe, tumeteseka sana. Kwa hata wale watu wa Singida naona kuna tembo wengi wanasumbua sumbua Dodoma pale na maeneo yenye yana mikoa ile mikoa yenye hifadhi. Tumieni hichi kitabu cha Abjad, kuna namna ya kuwazuia wanyama pori wasiweze kuleta madhara katika mashamba yenu au wale ndege wanaokula mipunga. Inshallah, hii ni Tiba Fact Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Tukutane katika sana wakati mwingine katika kipindi cha elimu ya tiba. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.